Yes, another day, tarehe 3 Februari mwaka 2023. Karibu kwenye channel yetu ya We Swahili TV kuipeperusha ile bendera ya burudani. Kama utakuwepo huja subscribe, nikwambie subscribe, utakuwepo umetisha kinomanoma. Jambo likubwa sana ambalo leo nimeona nisikae kimya nije nikwambie, hii imekuja mara baada ya Diamond Platnumz kumtangaza rasmi msanii mpya wa WCB. Kama tunavyofahamu, wasanii wengi sana wameshapita kwenye record label hiyo ya WASAFI na wakifanya vizuri makubwa sana, kama Zuchu alisainiwa kwenye lebo hiyo kwa muda mfupi akafanya makubwa kwa muda mfupi. So far na sasa hivi Diamond Platnumz amemtangaza rasmi msanii ambaye atasainiwa muda sio mrefu kwenye rekobo hiyo. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza ni kwa nini Mavokali amefuta posti zake kwenye mtandao wake wa Instagram. Ukienda kwenye Instagram yake utaona amefuta posti zote, na ukienda kwenye Insta story yake pia ameandika deal done. Sasa hii watu wameihusianisha na tukio la Diamond Platnumz la kumtangaza rasmi msanii mpya. Tujui ni msanii gani ambaye huyo ataenda kushikilia nafasi ya Rayvanny, kwa sababu Rayvanny sio muda sana kuondoka katika lebo hiyo ya WASAFI. Na sasa hivi ni kama vile msanii akija pale record label ya WASAFI, kuna msanii lazima apotee. Lava Lava amekuwa akitajwa sana na mashabiki kuwa ni kwa nini Lava Lava amepotea kwenye game, haonekani na nini. Huenda labda sababu itakuwa labda ni Zuchu amekuja kumfunika. Na nowadays hatujui Mavokali na nini ataenda. Mavokali ni msanii mzuri, sikatai, sijasema ni msanii mbaya. Aliachia ngoma ya Komando, iliweza kufanya vizuri na mashabiki walifurahia na ilipigwa sehemu zote, kila kona ukienda unaisikia hiyo ngoma. So kama msanii mpya anatua pale WCB alafu ni Mavokali, utaona bana ushindani utazidi kuwa ni mkubwa sana, na pia kuna wasanii ambao watakuwepo hawasikiki kwenye lebo hiyo ya WASAFI. So kuna wasanii ambao wako mtaani wanaona lebo nini, so ushindani utakuwa ni mkubwa sana, na tumpe time, hatujui msanii huyo ataweza kufanya makubwa kama alivyofanya Zuchu, japokuwa tunajua Diamond Platnumz ni msanii ambaye akimshikilia msanii basi msanii huyo lazima awe maarufu tena kwa muda mfupi tu, na kazi zake basi zinakuwa ni hit song. Of course tuliona hilo kwa Zuchu. Mwanadada Zuchu alifanya makubwa sana mpaka sasa hivi Zuchu anajulikana na anatambulika. Kama ni kurudisha hela basi atakuwepo ameshazirudisha hela za kampuni ya WASAFI. Kama tunavyojua bwana, nikwambie story ni nyingi sana, na nimeona leo story hii hapa nije nikwambie, kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza ni msanii gani bwana anatua pale, Diamond mbona ametuacha njia panda na nini. Amesema tu kuna msanii amesainiwa na akatuonyesha mkataba pale, lakini hatumjui ni msanii gani. Kwa hiyo basi watu wanatamani sana kumjua msanii huyo, kwa sababu kama tunavyofahamu WASAFI na mashabiki wengi nini, Afrika nzima bwana, hakuna ambaye asiyefahamu WASAFI. Na tukizungumza record label ambazo zinatoa wasanii wakubwa na ukienda basi kwenye record hiyo lazima basi uwe maarufu, ni WASAFI. Hapa Afrika nzima ni record label ya pili tu ambayo inashikilia nafasi ya pili kwa kufanya vizuri. So Mavokali kufuta posti zake ni kitu cha kushangaza kidogo. Alafu tarehe 2 tena ndio siku ambayo Diamond ambayo alitangaza msanii rasmi ambaye atashikilia nafasi ya Rayvanny na kusainiwa kwenye record label hiyo. Basi watu wakawa bana wanajiuliza huenda labda ni atakuwa ni Mavokali. Yes, kwa nini amefuta posti? Kwa nini bwana tarehe 2 amesema dili limekamilika? Ukienda kufuatilia zaidi utagundua mimi hizi taarifa sibahatishi na kuwepo na uhakika nazo, au sio? Kwa sababu unajua hii game ya Bongo Flava sasa hivi kuna vita kali, ushindani na nini. Tunao wasanii chipukizi wamekuja juu sana na wakijaribu kufanya wonders vikubwa, au sio? Na Mavokali bana ni msanii ambaye anafanya wonders, hana muda kwenye game ya Bongo Flava. Hata ukiangalia mitandao yake sio mikubwa sana. So sasa hivi kitu ambacho kina Takiwa kusikika ni msanii bwana huyu Mavokali bwana yuko WASAFI, hatujui bwana she, tusubirie, nitakwambia ni msanii gani ametua pale, ni Mavokali au ni nani. Sasa wewe cha kuniambia uniambie tu unapenda Mavokali kutua WCB au wewe una msanii wako mwingine ambao unaona huyu anastahili kutua WCB atafanya wonders kama Zuchu. Nikwambie tu jina langu Mastermind TZ, usisahau kusubscribe na kucomment. Bye bye till next time.